Ken Gachuhi, KTN News.
Na mjadala unaendelea kuhusu suala la mfumo wa ugavi wa rasilimali za kitaifa, huku mgawanyiko ukiendelea kushuhudiwa miongoni mwa viongozi wa Kenya Kwanza kuhusu mfumo wa one man one vote one shilling unaoshinikizwa na naibu rais Rigathi Gachagua. Mwanahabari wetu Sam Amani anaangazia taarifa hiyo ambayo tayari imeonyesha nyufa miongoni mwa wanasiasa wa UDA kwa kutoa kauli kinzani.
Mambo ya sharing formula ni kweli, iko maoni tofauti, probably because ile maoni nimetoa inaonekana kama inapendeza pahali ya watu pahali nimetoka, unasema huyu is a tribalist.
Licha ya kuendelea kutoa msimamo wake kuhusu mfumo wa ugavi wa rasilimali za kitaifa, naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendelea kupata pingamizi kutoka kwa wandani wa rais William Ruto wanaokinzana naye kuhusu mfumo wa one man one vote one shilling wanaotaja kwamba unalenga kuligawanya taifa. Mwandani wa rais Ruto katika eneo la Ukambani, Nimrod Mbai, ambaye ni mbunge wa Kitui Mashariki, anadai kwamba mfumo huo unaopendekezwa na Gachagua unakosa kuangazia pia swala la ukubwa wa kimaeneo. Akizungumza huko Kitui, Mbai anasema kwamba mfumo huo unapaswa kuwa one man one vote one kilometer, akisema iwapo rasilimali za kitaifa zitagawanywa kwa misingi ya idadi ya watu, basi maeneo mengi nchini yatapata mgao mchache.
Hapa sisi tumekataa mambo ya one man one shilling. Sisi tunasema 1 kilometer 1 shilling, kwa sababu hiyo ndio inaweza tusaidia, na hatutakubaliana na hiyo mambo ya one man one shilling. Sisi mambo yetu, kwa sababu tumekaa sparsely populated na tuko na nchi kubwa, na northeastern kuko hivyo na coast ukienda kuko hivyo. Hiyo ni njia inaweza tawanya wananchi.
Kwingineko katika kaunti ya Migori, mfanyabiashara mmoja ambaye pia ni mwanasiasa Bernard Aete ameeleza kuunga mkono mfumo unaoshinikizwa na Rigathi Gachagua, akisema kwamba utalisaidia eneo zima la Nyanza kupata rasilimali za kutosha. Kauli yake ikijiri siku chache tu baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kuonesha kuunga mkono mfumo huo wa one man one vote one shilling.
There is only one thing that he has said and is championing for that I support. That is the ideology around and the idea of one man, one shilling, one vote.
Haya yanajiri huku viongozi wa eneo la kaskazini ya bonde la Ufa wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Wesley Rotich na mwakilishi wa kaunti hiyo Catherine Ngelechei wakiutaja mfumo huo wa one man one vote one shilling kuwa usiokuwa wa haki na usawa. Rotich akisema kwamba kaunti yake imekuwa ikipokea mgao mchache, hivyo kutumika kwa mfumo huo huenda ukaendelea kuitenga kimaendeleo kaunti yake.
We are shocked at the rate at which people are polarizing the country, especially using the formula. I am a governor of those counties which receive the least from the national treasury. And I can tell you running a county with less than a billion development is the most difficult thing that a governor can do. Kwa hivyo nikisikia watu wakisema one man, one shilling, one vote, you are actually cannibalizing Kenya.
In this county of ours, if you're going to say one man, one shilling, also say one tree, one shilling, one maize, one shilling, one bean, one shilling, one cow, one shilling.
We shall oppose that particular narrative in our country.
Kauli hizi zinajiri huku Gachagua akikosolewa vikali na wabunge ambao ni wandani wa Rais William Ruto kutoka eneo zima la Mlima Kenya, hivyo kuzidi kuibua maswali mengi kuliko majibu. Sam Amani, KTN News.
Mchakato wa suala la one man one vote one shilling ukiendelea.